Jumanne kuja hapa uliomba kwamba unaomba mchezo huu uwe dedicated kwenda kwa Stephane Aziz Ki, na hatimaye game imepelekwa kwa Stephane Aziz Ki. Vipi, ulipiga ramli au naenda unajua mambo yanaendelea ndani?
Hapana, sijui kinachoendelea. Kwa mimi niliomba iwe ni siku ya Aziz Ki Day kwa sisi wa Tanzania. Mimi nilimaanisha kwa lile neno ki, though yeye ki yake ni KI, lakini mimi kwa mimi nikachukulia kama ki funguo. Toka tulivyoingia 1998 mpaka leo hii ni miaka baadhi ya watu tulioko hapa hatukuwahi kuona
Yeah.
Nishasoma.
Yanga ikitinga hatua ya makundi CAF Champion League.
Naijua hiyo.
Kwa hiyo mimi niliomba iwe Ki Day kwa sababu ki ni funguo, kwamba tukiweka Ki Day itakuwa imebeba uzito wa hiyo siku, kwamba tunaenda kufungua hatua ya makundi.
Yeah.
Kama Mungu sio Osmani, Mungu sio mjomba wake atu bwana.
Ikatokea.
Au sio? Tuliomba wengi, tuliomba wengi.
Ikatokea ikawa Aziz Ki Day. Wao unakumbuka walisema hiyo siku ya Pacome kwa sababu tayari walikuwa washaanza shamsham.
Hiyo ya Pacome.
Kwa hiyo kwa mimi nimeshukuru imekuwa ni Aziz Ki kwa sababu inaenda kubeba ujumbe ambao mimi niliudhamiria kwenye kichwa changu na inaenda kuonyesha maana halisi ya Ki Day kwamba tunaenda kufungua hatua makundi. Though upande wa pili wanatuambia tunaenda kugraduate darasa la 7. Sisi tunasema hakuna shida.
Darasa la saba. Haya, mmesoma sana, hatimaye mnaenda kugraduate.
Ya, tunaenda, alisema kabisa kwamba wao ni ma degree holder, kwa hiyo mtoto kwenye familia ikitokea na degree
Degree mpaka la saba. Mbona wamepigisha gap kubwa sana jamani?
sawa, sisi hatukatai. Nakumbuka kabla ya kusema swala la makundi nilishawahi kusema mtu ukifika hatua ambayo hujawahi kufika, wewe binafsi nafsi yako lazima ifanye sherehe. Hata mamia ya watu wakikwambia wewe ni mshamba, haijalishi wataongea lini, kwa sababu wao wana jamvi, wache watandike, wakae waseme, jamvi litachakaa, watakuja kutuazima.
Kwa hiyo la kwenu ndo jipya.
Sisi ndo kwanza jipya, afu tunaokaa tunakaa ni watu wastaarabu, wala hatulidondoshei chembe ya ubwabwa.
Bana, yes, Stephane Aziz Ki Day imeendana na mtoko ambao mnaenda nao na njia ya Vinjunga.
Jumamosi. Yaani hata kama una msuli, vaa tu, kwa sababu unajua mimi nampendaga Azizi anavyocheza pale. Anatoa assist ambazo zinaleta matokeo mazuri. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana sana. Ni kila siku nilikuwa nasema jamani, hivi lini Aziz Ki tutaweka tutakunja miguu. Lakini ilivyotokea hili, naamini Jumamosi kuna kitu anaenda kutufanyia sasa mashabiki wengi.
Umepata wadau wa kusupport kwenye Vinjunga.
Yaani uko mitandao nadhani kwa sababu wenzetu wale unajua wanatukio Jumapili. Lakini tumewazima sasa.